Shout out kwako mtu wetu wa nguvu. Karibu katika ulimwengu wa familia ya Uwoya Fashion. Yes, ni nafasi pekee ya wewe kuchukua time yako kutizama video zetu nzuri, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Vlado Taneski alikuwa ni mwandishi wa habari maarufu sana kwa miaka 20 kutoka huko Yugoslavia. Alizaliwa mwaka 1952 na kufariki dunia Juni 23 mwaka 2008 kwa kujiua mwenyewe akiwa na miaka 56, akiwa na siku moja tu baada ya hukumu ama baada ya kuhukumiwa. Twende tukamfahamu mtu huyu. Alikuwa ni mwandishi wa habari maarufu akiripoti habari za mauaji nchini humo, lakini cha ajabu ni kwamba mauaji hayo alikuwa akiyasababisha yeye mwenyewe na baadaye kuyaripoti kwa kuandika maandiko mbalimbali kwenye magazeti alikokuwa akifanyia kazi. Alikamatwa na polisi Juni mwaka 2008 akiwa nyumbani kwake kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya wanawake wawili, na cha ajabu ni kuwa habari za mauaji hayo aliziripoti yeye mwenyewe kupitia chombo cha habari na kuandika andiko katika gazeti siku chache za nyuma. Na siku chache tu baadaye, Juni 22 mwaka 2008, alihukumiwa kifungo cha maisha jela, na siku moja tu baadaye akakutwa akafariki kwa kujiua akiwa katika chumba chake cha gereza. Kukamatwa ilikuja mara baada tu ya Vlado kuandika makala katika gazeti moja ya kuelezea mauaji ya Februari mwaka 2007 yaliyohusisha wanawake watatu, huku akionekana kutoa taarifa kamili ya tukio zima, kazi ambayo ilitakiwa waifanye watu wa upelelezi ama polisi wanaohusika na upelelezi. Baada ya kumtilia shaka, ikawalazimu kumpima vipimo vya DNA kufananisha na alama mbalimbali zilizoachwa na uuaji katika eneo la tukio, hali iliyopelekea mwandishi huyo vipimo vyake kufanana na vielelezo hivyo. Baada ya kukamatwa, alipewa jina la Kisevo Monster, huku akielezwa kuwa mauaji hayo yote alikuwa akiyafanya na kisha kuyaripoti kwa miaka mitatu mfululizo kati ya mwaka 2005 hadi 2008. Ni moja kati ya stori nzuri ambazo tumeweza kukuletea leo katika Je Wajua. Usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na taarifa ambazo tunakuwekea katika Uwoya Fashion. Langu jina naitwa Jimmy na kutakia siku njema.